SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Still ni Oktoba 14, 2019. Big shout out kwa sababu leo ni Nyerere Day. Msinichoke. Mmoja kati ya wasanii ambao huwa ni ngumu sana kuwatabiria kwamba wanakujaje ni Alikiba, na hii imekuja kwa sababu Alikiba amekuwa hana ratiba rasmi ya kuachia ngoma zake. Sometimes kwa mwaka anaweza katia ngoma mbili au moja tu, na hiyo huwa inatokana na yeye kudai kwamba huwa anaachia ngoma pale ambapo anaona mashabiki zake wana kiu, na ngoma yake ambayo ameiachia kipindi cha nyuma imefanya vizuri na imefikia kwenye malengo ambayo anayataka. Alikiba amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameshindanishwa sana na Diamond kwa kipindi kirefu, na ilikuwa ni kutokana na wao kuonekana kuwa ni mafahari wawili, so hawawezi kukaa sehemu moja. Kulikuwa kuna team Kiba na team Mondi. So point ya msingi ni kwamba kuna uwezekano tukakutana na kitu kikubwa sana kutokea kwa Alikiba sasa hivi, na mashabiki zake wakafurahishwa na hicho kitu, kwa sababu Alikiba ni kama vile anakuja kutuletea ngoma mpya, na imekuja baada ya kupitia ukurasa wake wa Instagram kutupostia picha kama kula zake kipensi, t-shirt pamoja na kizibao, afu juu amevaa kikofia hivi chekundu, chini amepiga raba, alafu amekaa kwenye pikipiki moja kali sana, ambapo pia kwenye hiyo pikipiki back huko kuna ma graphics yamechorwachorwa, lakini pia kuna washikaji tofauti tofauti, na watu wakaamini kwamba kuna uwezekano picha hii imetokana na location, yani Alikiba amepiga picha hiyo akiwa location, so pengine tunategemea kitu kikubwa kutoka kwa Alikiba. Mashabiki wa Alikiba, stay tuned. Mimi ni Danzo, mshikaji ambaye nahakikisha unakuwa unazipata kubwa na nyingi zaidi, so hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kuendelea kuzienjoy. Hakikisha unakuwa karibu na sisi kupitia ukurasa wetu wa Instagram na Facebook @SamMisago and Twitter SamMisago TV.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.